Kama manager Steve Mweusi amesimama kama mtu ambaye amekushika tu mkono kwamba tuweze tukaingia kwenye Memkwa au
Hapana, ujue si nimwambieje huyo jamaa yani.
hivyo hivyo? Yani naomba tu uweze ukaeleza jinsi ambavyo unaona kwamba nitaweza kufikisha ujumbe wangu kwa usahihi.
Huyo ajue tu kwa sasa mimi nipo kwa Steve bana.
Okay. Sawa, naomba tena niulize swali jingine hapa ambalo ameweza kuliuliza ndugu yangu Holeani Cares. Anasema hivi, ni ushauri gani ungependa kuwapa vijana wanaotamani kuwa wasanii wa comedy kama wewe, na ni njia zipi sahihi za kufuata?
Kikubwa ni uvumilivu tuwaambie. Hao wasanii wa wanaotaka sio wawe wasanii wa comedy, labda serious comedy, serious kabisa moja kwa moja. Wawe wavumilivu tu, kila kitu uvumilivu. Mimi nimesema hapa, nimeanza sanaa toka mwaka 2000.
2000.
Nimeanza sanaa, lakini jina langu limeanza kuonekana kuanzia 2000 na hii 2026, si ndio?
Ndio.
2025 mimi ndo watu wamekuja kuniona, kwa sababu hata hiyo niliyouza Azam watu hawakuiona. Lakini nilipoanza kushuti na Steve, si ndio eh?
Steve. Ndio.
Kabla ya Memkwa watu wakaanza kuniona ile naiba bodaboda, sijui nawachukulia dada yao, sijui nani kavaa nguo chache mwilini, watu wakaanza kuniona pale. Yeah, huyu muuni, huyu muuni, yani watu walikopo jina la Ngadu lijafanyaje?
Alijakuua.
Alijawakaa katika akili zao mpaka 2026 sasa hivi mimi ndo bwana huyu kumbe ndo Ngadu, huyu kumbe ndo mfalme wa Masela, kumbe huyu ndo mwanzilishi wa ukuvaa vipensi pensi, na huyu ndo mwanzilishi wa uuni.
Ndio lime.
Sasa hivi ndo kila mtu anakuja kupata kuelewa na kujua na kufunguka katika fikra zake za maisha ya sanaa.
Sawa, shukrani sana kwa kuweza kujibu vizuri. Kuna swali jingine hapa ambapo ndugu yangu pia amelituma. Nakupa air time mwanangu, sababu wewe ni mmoja kati ya mshikaji ambaye unatufuatilia ile kinoma. Na shout out mingi sana kwako mwanetu kutokea Zanzibar, anaitwa Holeani Care. Anasema hivi, jambo langu la mwisho kwako ni kitu gani ulishawahi kufanya kwenye jamii kama shukrani kwao, kwa sababu wameweza kukupokea? Kwa hiyo hapa jamaa ambaye anakwenda kwa jina la Holeani Care anauliza kwamba ni kitu gani ambacho ushawahi kufanya kwa jamii kuweza kurudisha shukrani kwao katika jamii.
Unajua kikubwa ukisema utakuwa na pesa wape jamii, huwezi kuwa na pesa.
Ndio.
Siku zote waga nawashukuru, nasema asanteni sana kwa sababu nyinyi ndio mmenileta hapa. Mara nyingi sana waga natamkaga kama hivyo, nawashukuru nyinyi ambao mlionileta hapa mpaka mnaniona huyu Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa Masela leo anatuburudisha sisi tukiwa kama mashabiki zake, tukiwa sisi ni washikaji zake.
Ndio.
Sina ambacho shukrani labda ya kusema nitatoa 2000 3000 nitaongopa, lakini shukrani ndo kitu kikubwa ambacho naongeaga kila siku.
Yeah, kabisa.
Tumwambie mshikaji, mbona waga nasemaga mara nyingi nawashukuru jamani.
Sawa, hiyo imekaa kinyamwezi. Vipi brother?
Unataka kuanza kuuliza eh?
Ah, endelea, endelea, endelea. You just go on, bro.
Okay, sawa. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka niweze nikauliza hapo hapo kwenye career yako. Kuna baadhi ya watu pia wamekuwa ni mashabiki haswa wamekuwa wakiweza kuweka kama kabato fulani hivi kati yako wewe pamoja na mwanetu ambaye anaitwa Nagwa. Ukipata kuweza kusikia hilo bato hapo kati, wewe una nini cha kuweza kusema hapo kati kuhusiana na issue nzima ya ili bato ambalo mashabiki wanapenda kuweza kuliweka kati yako wewe, haswa katika issue nzima hata ya muonekano? Na pia katika moja kati ya posti ambayo ulishawahi kuiposti mjini Instagram, uliuliza kwamba, ulisema kwamba nahitaji kuweza kuulizwa swali lolote mimi nitakujibu, na ile post nikiicheki ina comments kitu kama buku hivi, na moja kati ya swali ambalo haukuweza kulijibu na lilikuwepo ni la kwanza kabisa katika ile posti ni kwamba uliulizwa kwamba kati yako wewe na Nagwa ni nani mfalme wa Masela?
Unajua kwa nini nimeshindwa kulijibu hilo swali?
Ndio.
Ndio.
Wamenitajia mtu ambaye nisiyemjua.
Kuna mtu ambaye amfahamu amfahamu ngoma, eh?
Kuna mtu ambaye mfahamu Nagwa?
Eh?
Ni mimi hapa simjui.
Au
Lakini kama ningetajiwa mtu ambaye namjua, basi ningelijibu kwa haraka kabisa. Na ukizungumzia ufalme, mimi ndo mfalme.
Ndio.
Hivi lazima ufikirie kwanza, ni nani ambaye aliyekuja na hii kusema mimi ni mfalme wa Masela? Kama yupo mtu ambaye alosema yeye ni mfalme wa Masela, basi apite mbele hapo, aseme tu. Yaani afuatilie kabisa, sio kwenye comment, kwenye kuongea, azungumze, aongee si bwana mimi Juma Shabani si hivi na mimi ni mfalme wa Masela. Yaani kama yupo huyo mtu apite mbele, kwa sababu mfalme wa Masela nipo mimi tu, kama mimi, hakuna mwingine mfalme wa Masela, ndo mimi tu. Kwa hiyo siwezi kujibu kitu ambacho mimi sikifahamu. Ningejua, ningemjua huyo mtu, mimi ningejibu.
Kwa hiyo hujamjua mpaka dakika hii bado hujamjua.
Nani?
Huyo Nagwa.
Nani?
Nagwa.
Ndo nani?
Hata kwenye Instagram pale ambapo mnaonekana kwamba anavyokuwepo Marcus, kuna account ambazo umefollow za makomedian wenzako ambao na pia waigizaji wenzako pia, haitokei kwamba kuona kwamba kuambia kwamba huyu ndo Mnyamwezi Nagwa, au hata kubumiana nayo kwenye issue nzima ya event zenu mnavyozifanya hata siku moja.
Sijawahi kuonana nayo huyo mtu.
Keyo, hii tuliweke hivi. Ikatokea sasa kuna mtu amekuja mwekezaji anataka muweze kufanya kazi ya pamoja kati yako wewe pamoja na Nagwa, utakuwa uko tayari hata kama umfahamu?
Cha kwanza nimjue mtu ninayefanya naye kazi.
Ndio huyo Nagwa, unaambia bwana mtu mwenyewe ndio huyu bwana, picha yake ndio hii bwana, kazi zake ni hizi hapa, kwa nataka tufanye kazi fresh, alafu wote mkae kwenye scene moja.
Sasa kama nikimjua kuna shida gani? Kwa mtu umeshamjua tayari ndio huyo hapo. Unakataaje sasa? Kuna mtu anakataa ugali.
Hakuna mtu ambaye anaweza.
Wewe toka mwaka 2000 mimi natafuta ugali, leo nimepata ugali ni ukatae ugali. Lakini cha kwanza kabisa nimjue huyu ndo mtu fulani. Nimjue kwanza ndo huyu.
Kabisa.
Maana usije ukafanya kitu na mtu akaja akakuharibia kitu chako. Si unaelewa?
Akakaribia brand, akakaribia nini?
Hivyo vitu sivitaki mimi. So unajua brand yangu kubwa mzee. Na unajua sehemu nilokuwepo mimi.
Yeah, kabisa.
Mimi unajua mimi nipo sehemu kubwa. Ukizungumzia Steve na Ndalo ni watu ambao ni wakubwa kwa sasa hivi.
Yeah, ndio.
Hamna comedian yoyote ambaye anaweza kumfikia Steve na Ndalo.
Yeah.
Machi 30 uliposti kwa kupitia ukurasa wako wa Instagram moja kati ya habari ambayo iliweza kupostiwa kwa kupitia chombo kimoja cha habari, na kilikuwa kinaandikwa hivi.
Ndio.
Katika hiyo habari imeandikwa hivi: nani aliyemuiga mwenzake kati ya Ngadu OG, wakaweka versus Ngoma Nagwa.
Nagwa.
Wewe hapo ukaja ukaandika tena kwa kupitia ile ile media hapa chini, ukaja kuandika katika caption Watanzania, yani short ukareposti ukasema hivi, Watanzania hembu tutoe utata hapa, ukamtagi huyo mtu ambaye unasema umjui.
Ambaye humjui.
Yani akatagiwa huyo umjua, akatagiwa hapa gigi gigi, umeona?
Unatagi mtu usiyemjua,
Alafu ukaweka na jina lako, alafu ukasema hivi, nani aliyemwiga mwenzake? Hapa naomba tuweze tukaweka clear, kwa sababu hapa ukusikika, hapa ilikuwa kama ni competition, battle ambayo iliwekwa wapi kwenye social media. Ukikutana na issue nzima kama hii hapa ambayo pia uliweza kuipost kwa kupitia ukurasa wako wa Instagram, nani hapo ambaye wewe hapo kabisa, mtu ongee tu ukweli, nani ambaye alimwiga mwenzake?
Takuwa huyo mtu ndo kaniiga mimi.
Ambaye ndo
Huyo mtu atakuwa ndo kaniiga mimi.
Ambaye ndo huyo humjui.
Simjui.
Ngoma Nagwa.
Ndo anaitwa?
Ngoma anaitwa Ngoma Nagwa. Kwa hiyo hata hii post jinsi ambavyo ulivyoiona haukuja hata kuhusia issue nzima ya kuweza kubofya hapa kaweka kadude kwamba kusema kwamba huyu anafananishwa naye ni nani? Haukujaribu hata kufanya hivyo.
Yaani kwanza umenichanganya hadi hivyo.
Kwa nini tena ndugu yangu?
Sijajua nani alichezea hiyo simu.
Haukujua ambaye aliruhusu hii posti kuweza kukaa katika ukurasa wako wa Instagram?
Kabisa. Ndo maana nasema hivyo.
Naona hapa kuna picha za mtoto.
Huwezi kunionyesha hiyo?
Nikuoneshe hiyo picha?
Nataka unionyeshe hiyo ambayo unasema mimi hadi nilipost.
Ulireposti, sawa. Nimetoka hapa muda si mrefu, naomba nirudi. Naomba uniwe. Wakati huo Sharks, hebu naomba uweze ukazungumza ninavyotafuta hiyo posti.
Sawa, sawa, haina shida. Nilikuwa na pia nataka niweze.